This is Clouds FM, the People Station. Mimi naitwa Diva, niko na Madee na the good news is tuko na mama yetu, Mama Makavaka, ambaye Madee alikuwa anamzungumzia. Mama, karibu Clouds FM.
Asante mwanangu.
Nimefurahi sana kukuona, you are so beautiful and ni mmoja kati ya mama ambao umetokea kupendwa sana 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 na vijana humo Clouds. Unaona ulivyokuja, tulikuwa tunaongea na wewe, tumefurahi kukuona. Madee, mama umemwona.
Mama nimemwona.
Do you have anything to say?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Niambie.
Ehe, Madee, una chochote cha kumwambia mama? Na mama umemsikia Madee alivyokuongelea vizuri leo.
Nashukuru kama ananiheshimu mwanangu. Sawa.
Vijana wetu wote watoto wako, una chochote cha kuwaambia?
Sawa. Na mimi nawaambia wanangu, nyinyi mnatafuta, mpendane, muache chuki. Hata mkienda kule nje msaidiane. Akifanya mistake mwenzio usije mkawekeana chuki. Msaidiane, bado wote mnatafuta wanangu.
Kweli.
Mpendane.
Sababu nia ni moja, kujenga.
Nia ni moja, mnatafuta mpate, mjenge. Mjenge familia zenu.
Kweli. Madee, na chochote cha kumwambia mama?
Naam. Nafurahi kwanza kumuona, alafu kingine Diva umeni surprise juu kuniambia kama mama atakuwepo. So nafurahi kumuona mama. Unajua siku zile mama alikuwa yuko kwenye high tempo kwa sababu yule ni mtoto wake.
Na wewe pia ni mtoto wako.
Alikuwa yupo kwenye tatizo, kwa hiyo na yeye alikuwa lazima afanye juu chini mwanae asafiri, afanye juu chini mwanae awe na haki. Lakini upande mwingine hata mi si ndio maana nimekuambia toka mwanzo sijamlaumu mama, kwa sababu alichokuwa nakifanya ni kutetea, ndio desturi ya mama zetu. Kwa hiyo hata mimi pia mama leo mamangu angekuwepo au angekuwa kwenye tukio kama lile pia angenitetea hata kama ningekuwa nina makosa. So mama, mimi nafurahi nimekuona tena kwa mara ya pili. Mimi nadhani hakuna tena mpango mwingine wote, vitu vingine tutaongea behind the scenes.
Sawa sana, nimefurahi sana. Mama, una chochote kizuri cha kumwambia Madee?
Na mimi namwambia mwanangu chochote, mimi nasisitiza upendo. Bado vijana mnatafuta, mpendane, mwache kuandika mambo mabaya, kukashifiana. Ndio hicho mimi nachosisitiza, yaishe, mpendane, muwe kama mwanzo. Ukienda mwenzako atakupokea, na wewe akija hapa mrudi hapa Clouds, mpeane peace, muishi kwa amani.
Kweli. Kweli mnasaidiana.
Nachoomba mwanangu ndo hicho. Hamna kashfa, hamna nini, yaishe.
Kweli. Mama, asante sana. Madee, Millard pia has something to say. Millard, na chochote cha kumalizia?
Imekuwa nzuri sana kwa sababu tulikuwa tunazungumza Madee alizungumza vizuri sana, akampa mama heshima zake zote, na kumpa respect anayostahili, na amezungumza vizuri sana kiukweli. Kwa hiyo na imekuwa surprise kwa sababu mama amekuja tena dakika kama 10 baada ya Madee kuzungumza, na Madee alikuwa hafahamu. Yeah, so mimi nimefurahi kuona amani imerejea na Madee atampatia mama simu yake kama tulivyozungumza, na mambo yanakwenda vizuri.
Na tutaenda lunch, ametuinvite. Millard, umesahau.
Sawa sawa.
Sawa, karibuni wanangu.
Madee, basi mwambie mama nampenda.
Mama nakupenda sana.
Mama pia mimi nakupenda.
Nashukuru mwanangu, na mimi nakupenda mwanangu.
Na Millard, mwambie mama tunampenda.
Mama tunakupenda.
Na mimi nakupenda.
Washikane mikono basi, au sio?
Tupeane mikono kabisa kabisa.
Washikane mikono hapo mambo yaishe.
Peane mikono yaishe. This is Clouds FM, the People Station. Oh, that is so sweet. I know. Nia na dhumuni ya Clouds FM ni kusambaza upendo na tumeufanya ndani ya